Tulipofanya zoezi tulichukua vielelezo mbalimbali. Hivi vielelezo vinachambuliwa na wataalamu kutoka vyombo mbalimbali vya dola, na pale ambapo uchunguzi huo ukikamilika, wale ambao kutakuwa na huo ushahidi watachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo hatuwezi tukasema ni maduka mangapi, lakini kwa kuangalia ni kwa maduka mengi yalihusika katika utakatishaji wa fedha, kwa sababu zoezi lenyewe Dar es Salaam lilihusisha maduka 87. Katika maduka 87 ni maduka matano tu hayakukutwa na ukiukaji mkubwa. Maduka 82 yalikutwa na viashiria kuwa yalihusika katika hilo, lakini tusubiri taarifa kutoka kwa wataalamu. Na swali kuwa kuna masharti magumu ya usafirishaji wa dola. Masharti yetu yameendelea kubaki katika sheria toka mwaka 1992. Na hayo masharti sio kwa nchi ya Tanzania peke yake. Ni pamoja na nchi nyingine. Kwa mfano, unaposafirisha dola kutoka Tanzania inategemea unazipeleka wapi. Ukizipeleka Marekani huruhusiwi kuingiza Marekani zaidi ya dola 10,000. Ukipeleka Uingereza nako kuna kiwango hicho hicho ambacho huwezi kuruhusiwa kwenda nazo. Kwa hiyo unavotoka Tanzania, pesa ambayo unaweza ukatoka nayo inalingana na pesa ambayo unaweza ukaruhusiwa kuipeleka sehemu nyingine yoyote ile nchini. Kwa hiyo sio kuwa ni masharti ya Tanzania ni magumu, ni masharti ya kila nchi unakoenda ni magumu katika kubeba dola zako kupeleka kule. Kwa hiyo ukikutwa na dola 400 hapa, 400,000 kwa mfano, swali ni kuwa utaenda kuziingiza vipi kwenye nchi unayoenda ambayo haitakuruhusu kuingiza zaidi ya dola 10,000. Ina maana lazima kuna mahali utaingia kufanya shughuli haramu za kuhakikisha kuwa unaingiza hizo pesa katika ile nchi nyingine. Tulianza na Arusha, tukaenda Dar es Salaam, nadhani Moshi tunamalizia. Actually Moshi ndiko tulikoanza kwanza, lakini zoezi halikukamilika. Moshi ndio wanafanyiwa shughuli sasa hivi, na mikoa mingine yalikuwa maduka machache. Mwanza kuna maduka mawili tu ambayo tayari walishapewa notice. Dodoma ilikuwa ni maduka machache walishapewa notice, na mikoa yote walishapewa notice. Wale ambao hawakidhi masharti wote watafungwa. Zanzibar tayari tulishawasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Fedha Zanzibar na Permanent Secretary wa Zanzibar, watachukua hatua, lakini tayari kutokana na ufungaji wa maduka bara Zanzibar tayari kuna maduka manne yalikuwa yameshajifunga yenyewe, lakini Zanzibar kuna maduka ambayo yameshafunguliwa na benki. Posta wamefungua, Tanzania Postal Bank wamefungua, CRDB wamefungua. Ina maana baada ya muda sio mrefu Zanzibar kutakuwa na maduka ya fedha yanayoendeshwa na mabenki, na serikali itakapokuwa tayari itachukua hatua ya kufunga zile bureau de change ambazo hazikidhi matakwa. Kwa muda uliopita, maduka ya bureau de change ambayo yalikuwa hayawezi kufanya shughuli za uhamishaji pesa ilikuwa lazima yawe na mtaji wa milioni 300, na yale ambayo yalikuwa yanaruhusiwa kuweza kuhamisha pesa yalipaswa kuwa na mtaji wa shilingi bilioni 1, na ni duka moja tu nchi nzima lilikuwa na leseni hiyo ya category B. Lakini haya 300 300 ndio yalikuwa yanahamisha pesa sasa. Asante.